Unakuja hapa unapewa mkataba unaushika tu, kabla hujapitia unaambiwa haya saini hapa. Na ukiangalia vijana wengi wana shida, wanasaini, kumbe katika mkataba kuna vitu vimewabana. Na leo hao wanapigania kusema kwamba hapa mshahara 150,000. Sawa, 150,000, lakini humu 115,000, lakini humu kuna vitengo vingine vya hatarishi, na hata kama vitengo vingine sio vya hatarishi, hawana watu muda wa kupumzika humu.
Laki na 15. Hatupumziki kabisa.
Lisali moja unaingia saa 1:30 mpaka saa 1:30 ndio unatoka. Yaani humu jengo likifungwa kama upo gerezani. Muda wa lunch mnajipangia nyinyi wenyewe.
Unakula huko unafanya kazi.
Huku mnafanya kazi. Muda mwingine wewe una njaa, muda wako ndio umefika, kama ndio kitengo cha mawe, ndio saa 7 ndio muda wako umefika, pigana mpaka kazi umalize, wadudu wanakutafuna, yeye mchina anataka azalishiwe mali zake. Kwa humu imekuwa kwamba wao sisi hawatuheshimu kama sisi ndio tuna mchango mkubwa katika kuwazalishia bidhaa zao.
Kuna mfuko ule wa mfanyakazi akiumia kazini.
Ase, humu cha kwanza umenikumbusha ndugu mwandishi. Humu bwana mfuko wa wafanyakazi hamna, na cha pili mfanyakazi hata aumie humo ndani apate ugonjwa, yani anaenda kujihudumia yeye na mzazi wake nyumbani.
Ndio. Na isitoshe unaweza ukaumia kazini ukaenda nyumbani na usipewe chochote.
Na hela ingie.
Na hela haingii.
Na ukija barua ya onyo.
Na bahati mbaya ukija kazini utakutana na barua tena la onyo.
Ya onyo.
Kazi una. Kwa hiyo hapa kwa kifupi, ndugu kiongozi, naomba sauti isikike na iende mbele. Hapa hatumtaki Mr. Bae. Na cha pili, vile vile kama HR hajui nafasi yake kusimama, sisi pia hatumtaki. Sio kama wafanyakazi hawataki kazi, maana usigeuze wafanyakazi hawataki kazi. Wafanyakazi wanataka kazi kwenye mazingira yenye usawa na ubora.
Kweli kabisa.
Na shida hii ndugu kiongozi sio hapa tu. Maana mimi nimepata ujasiri kuwaita mpaka media kuja, ni ujasiri peke yake, natakiwa nipongezwe.
Kweli kabisa.
Shida hii nyinyi viongozi wengi wanakaa maofisini wanapigwa na IC. Watoto zao wanasoma shule za kulipia media. Umeona vizuri eh? Lakini hao wakishakuja sehemu kama hizi, wakishatumwa kuja kufanya swala la wafanyakazi, hao wanapita njia tu. Umeona vizuri kwamba mimi na matumaini hata rais mwenyewe kuna viwanda vingine havifahamu kama vipo kisheria. Kwa sababu shida hizi sio kiwanda hiki tu, viwanda vyote vya mchina hapa huko vilivyokuwepo.
Yaani kwa ufupi kanda hizi za pwani za Kibaha.
Lakini wakishakuja viongozi wanajambisha jambisha, yani wanawatisha tisha, baadaye tunaona ule mziki va. Mwisho wa siku kisu sasa kinamchinja mfanyakazi. Wafanyakazi wengi sana wamefukuzwa kazi hapa. Hata ukiwataka mimi naweza nikawaita na hawajapata hata stahiki zao. Anadanganywa tuvunje mkataba kwa makubaliano, kwa sababu mtu hajasoma, mwingine mkataba makubaliano anakubali, kumbe inakula kwake. Kwa hiyo mimi langu ndugu viongozi ni hilo, na rai yangu, naomba kazi kweli ifanyike. Hawa watu wawe na matumaini na imani na serikali yao, kwa sababu wao wenyewe wanasema Tanzania njaa sana. Kwa hiyo ina maana wanajua kwamba hata chochote wanachokifanya watu wanapita mlango wa nyuma. Wewe leo hii Mchina unasubutu kumwambia Mtanzania, wewe umekuja mwenyewe kwenye kazi hapa, hamna mtu kukushikia bastola, hamna kukushikia panga, umekuja mwenyewe. Kwa hiyo chochote kinachotokea pale ukubali, ni kweli. Na mazungumzo hayo anayozungumza wao ni Mr. Bae. Na mtaja hapa simuogopi, ni binadamu kama nilivyo mimi.
Kwa sababu anajua Kiswahili yeye.
Kwa sababu na yeye anachojivunia hapa, yeye anajua Kiswahili. Kwa hiyo ina maana yeye anapeleka neno kule kwa huyu BMBM, nyuma mbele, mbele nyuma. Inaonekana Watanzania wana makosa, yeye ni upo sahihi kwa sababu yeye hana uwezo wote wa kuwa kwenye kampuni. Hawa wafanyakazi wanaona hapa, hata walipokuja ndani, kwa sababu kutokana mkuu wa wilaya kaja kazungumza jambo, hamna jambo lililofanyika. Bado wanaomba msaada mkubwa kutoka kwenu. Hao tunaona sio wa hapa, wapi hadi wa ndani.
Piga simu atakawaje huko.
Na vile vile ndugu kiongozi, ni ujasiri niliotumia kuzungumza hapa. Hapa nilipo mimi kibarua changu kipo nje.
Ndio.
Mimi sijali. Kwa sababu unaambiwa hivi, maisha kombolela. Atakiwa mmoja abutue aokoe wenzie. Je, unapoangalia changamoto za Watanzania kama hao ambao wapiga kura wa Rais Magufuli wanapata shida, nani ambaye anawatetea? Lazima mtu mmoja atoke awapiganie. Kwa hiyo nipo katika kupigania sawa swala la wafanyakazi wenzangu, wananchi wenzangu. Sisimami hapa kama mwenyekiti wa TUICO, nasimama hapa kama mfanyakazi